Eh.
Sasa ulikuwa unatakaje?
Sasa yeye pesa mingi yake anatumianga kwa pombe.
Mm.
Eh.
Unajuaje anatumia kwa pombe na muishi pamoja?
Tunapatananga na yeye.
Huwa mnakutana.
Eh.
Sasa ulikuwa unataka tukusaidie namna gani mwanadada?
Mimi nilikuwa nataka tu kujua msimamo yake. Juu yeye anashinda kusema anatafuta nyumba, anatafuta nyumba.
Mm.
Eh.
Ah, ungependa apate nyumba ili labda mrudiane muendelee kuishi kama bibi na bwana, eh?
Eh.
Lakini wakati nyumba ilikuwa nafungwa ilikuwa ni kwa sababu alishindwa kulipa rent ama kwa sababu alikuwa anatumia pesa yote kwa pombe?
Alikuwa anatumia pesa yake kwa pombe.
Si ati kwamba hakuwa na pesa.
Eh, alikuwa analipa.
Mm.
Eh.
Sasa akaanza kutumia pesa kwa pombe.
Eh, alafu tena unajua ni mama's boy.
Ni mama. Ukisema mama's boy unamaanisha nini?
Radio Jambo patanisho.
Hai basi, karibu tena, ni wakati wa patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo, naona ujumbe wake anasema, jambo, naitwa Douglas Basam, ana miaka 24, anasema ningependa mnipatanishe na babangu mzazi ambaye anaitwa Martin, ana miaka 45, na nilikosana na babangu December 2023 baada ya mzozano wa nyumba, kisha nikajipata nimemkata kwa panga.
Do.
Hiyo ilifanya hadi baba akanifukuza na sasa nahangaika huku mitaani. Tafadhali, ili niweze kurudi nyumbani nisaidieni. Na akanipatia namba ya baba.
Do.
Hasira hasara, kijana mdogo wa miaka 24 anamkata baba.
Da.
Hii inahuzunisha sana, lakini amesema anataka kuomba baba msamaha. Hebu tusikie vile mambo itakuwa na tuone kama baba atakubali kumsamehe. Kwa hivyo bwana Douglas, mahali ulipo na kupigia simu kutoka Radio Jambo Patanisho, tuone vile hii mambo yako itakuwa pale. Kwa hivyo naomba ushike simu yetu.
Please enter your password, followed by the pound. Thank you.
Haya ni mambo ambayo hufanyika katika jamii.
All circuits are busy now.
Hiyo inamaanisha nini?
Nashangaa.
Ama credit imeisha? Producer, tafadhali hebu angalia
Please enter your password.
mambo chapchap, tusaidie hapa ili tusichelewe chelewe.
Thank you. All circuits are busy now.
Okay. Kuna tatizo hapo. Kwa hivyo naomba producer tafadhali angalia hii mambo ya simu chapchap kabla mambo iendelee. Kwa hivyo tutapiga breki dakika kama 2-3 hivi, tukingojea ngojea waweze kurekebisha simu kabla tuendelee na patanisho. Haya, nafahamishwa kwamba ni kama simu imerekebishwa, kwa hivyo wacha tumpigie.
Please enter your password.
Tunaendelea na patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu anaitwa Douglas na babake mzazi ambapo walizozana December last year.
Thank you.
Hivyo ningeomba tuweze kumpata. Hey, Douglas,
Ndio.
hebu hiyo simu yako unaweza ongea vizuri? Umeweka, hebu toa speaker.
Ndio.
Usiweke speaker tafadhali.
Nimetoa.
Weka simu kwa sikio.
Ndio.
Umeweka?
Ndio, nimeweka.
Bado kuna shida.
Nimeweka kwa masikio.
Uko sure?
Ndio.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea mpaka ukazozana na baba?
Yaani Gidi, ilikuwa tu mambo na mzozo ya nyumbani nyumbani, na kila siku nikashtukia nimekuta baba yangu na niko na wasiwasi sana.
Hebu hii simu yako sijui unaguaragwara, si hatukusikii vizuri.
Hii simu.
Sijui kama umetoa speaker kweli.
Nasema nimeweka masikio simu.
Mm.
Ndio.
Tunasemaje? Pole pole tafadhali. Unasemaje?
Yaani ilikuwa tu mzozo ya kinyumbani, babu kugombana na yeye, mimi nagombana na yeye, kidogo nikasikia nimemkata.
Muliko ukasikia umemkata.
Yaani kidogo nikashtukia, yani kushtukia.
Ukamkata wapi?
Nilimkata kwa kichwa.
Ikakuwaje?
Sasa baba akaniletea shida, mimi na nikatoroka, akataka kunifunga nikatoroka. Sasa niko tu mtaani tu na randaranda tu.
Ukatoroka ukaenda wapi?
Niko tu kumtaani kwa mabeshte tu.
Uko tu mitaani, mitaa gani?
Yaani mtaani yetu tu kuna jeshi lakini wasionekani, sionekani onekani, jificha tu.
Oh, umejificha. Kwa hivyo hata baba ajui mali uko.
Ndio ajipe niko.
Hata watu wa nyumbani hawajui mali ulienda.
Watu nyumbani wajipe nilienda. Unajua sasa nilisikia wananitafuta na polisi, ikabidi nitoroke.
Ulisikia wanakutafuta na polisi.
Ndio.
Kwa hivyo hauna hata habari kama baba alipona,
Hata sina habari juu. Yaani mkindi chote yani mimi yani sahii niko tu yani ni maisha tu ingine tofauti, sijui hata ni kwa nini.
ulimkata vibaya.
Nilimkata tu vibaya kwa kichwa.
Yaani hata labda hata baba aliaga na huna habari.
Lakini hakuaga.
Uko sure, unajua namna gani?
Sijasikia yako matanga yoyote.
Hujasikia matanga yote.
Ndio.
Kwa hivyo mali huko unawasiliana na watu wa nyumbani ama umejificha tu na marafiki?
Sasa siwezi sijawasiliana watu wa nyumbani, ni marafiki ndio niko nao.
Last week ulifanya nini?
Marafiki ndio niko nawasiliana nao.
Uliwasiliana nao?
Marafiki ndio huwa nakaa nao nikiwasiliana tu nao. Ndio.
Sasa ni nini ulikuwa unapelekea mpaka unakata baba hata kama ni mizozo za kinyumbani? Ili ilikuwa ni mzozo gani?
Yaani wacha tu niseme tu ukweli, yaani najua ilikuwa mambo na hayo, wacha tu niseme tu ilikuwa mambo na maji, mambo na ugali. Unajua sasa nilipunguza maji ya ugali, mimi nikaleta shida hii tu sasa nikaleta shida.
Okay, haya, hebu shikilia hapo kidogo nipigie babako eh?
Ndio.
Haya, usikate simu. Na hii simu yako uweke vizuri kwa sababu inakatakata, sikuelewi hata sikusikizi vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo wacha tupigie babako simu ili tusikie anasemaje. Haya basi, kuna huyu kijana ambaye anadai alimkata babake na akatoroka, yuko tu mitaani kwa marafiki na anasema angependa kuomba babake msamaha. Simu yake na shida kidogo, kwa hivyo hata sielewi mengine ambayo anasema pale, lakini nimesema acha tupigie baba ili tuweze kusikia baba naye anasemaje na tuone kama wataweza kusameana. Baba anasema naitwa nani yule?
Douglas anaitwa Martin.
Martin eh?
Mm.
Mzee Martin,
Please enter your password.
ili tusikie
Thank you.
tuone kama wataweza kupatana. Naomba bwana Martin.
Zaburi 23 fungu la 4, andiko takatifu.
To copy this.
Halo.
Hello.
Naongea na Martin.
Ndio.
Habari gani?
Niko poa.
Martin, una miaka mingapi?
Niko na 42 years.
42.
Mm.
Uko pande gani?
Niko Bungoma.
Bungoma.
Mm.
Okay, unajua nani huyo anakupigia simu?
Hata sijui.
Ha?
Ah, sijui.
Hauna habari.
Eh,
Una kijana yote ambaye ametoka pale nyumbani?
kijana. Okay.
Ha?
Naam, kuna ndio.
Okay, na huyu kijana nini lilitokea?
Kuna kijana ilikuwa mwaka jana Disemba, na alikuwanga anatumia shisha, alikuwa anatembea na marafiki zake wengine, alikuwa anatumia nini pombe, sigara na bangi sijui nini, anakuja tunagombana kwa boma mpaka akanikata panga. Sahizi penye niko sahii niko na alama kwa kichwa,
Okay, na huyu kijana yuko wapi sasa hivi?
hata si penye ako, but nasikianga tu anakujanga, but nasikianga tu kwa marafiki zake wananiambia anakuanga anapatikananga tu saa zingine usiku. Sasa mpaka saa hizi nimekuwa na wasiwasi na yeye sana, ndio alikuwa anataka kunimaliza.
Okay. Yuko hapa kwa line, anasema angependa kuongea na wewe. Douglas,
Ndio.
ongea na mzee Martin tafadhali.
Hello baba.
Yes papa.
Nilikuwa na kuomba msamaha kwa makosa ambaye nilikufanyia.
Unajua wewe wakati venye ulikuanga unakuja unanikombanisha nyumbani mimi na mama yako, ulikuwa unafikiria nini kwa akili yako?
Sikuwa nafikiria kitu baba, yaani
Nataka nikuulize hivi, saa hii uko wapi?
sasa niko tu kwa marafiki tu, niko kwa kina Filo.
Filo mkani?
Hiyo rafiki yangu.
Okay. Mimi nataka nikuulize tu hivi, umeachana na mambo na pombe
Pombe nimewacha.
na sigara?
Sigara huwa situmii.
Alafu nataka nikuulize tena kitu kingine, kama umeachana na hao marafiki zako wenye kwanza natembea nao.
Bado sijaachana nao. Sijaachana nao baba.
Na sasa kama bado hujaachana nao, hiyo ni kama tu nataka sasa kunimaliza njoo hiyo wakati. Unajua hiyo wakati ulitaka kunimaliza mpaka saa hizi venye niko hivi, niko na alama kwa kichwa. Na saa hizi hata sina pesa ya kunipeleka hospitali.
Lakini baba pole, nilikosea, nilikuwa tu kimakusudi.
Mimi saa hizi siwezi kusamea. Juu wewe mwenyewe ulikuwa unajua nini ulikuwa unafanya.
Ukanisamee tu baba juu. Yaani niko tu na wasiwasi baba, naomba tu nisamee.
Hapo siwezi. Maybe ukuje tu
Naomba tu nisamee.
hapo siwezi kusamea. Juu saa hizi venye niko hivi.
Na baba
Nilikuwa nimepeleka ripoti kwa Ha?
nikikuja nyumbani baba nikikuja nyumbani unaweza nifunga na nasikia unanitafuta na mapolisi.
Nilikuwa nishapeleka ripoti kwa askari. Hapo lazima nipeleke ripoti juu ulikuwa unataka kunimaliza.
Naomba tu msamaha baba, usinifanyie hivyo. Naomba msamaha kabisa. Ndio nilikukosea lakini naomba tu msamaha.
Kama nikukusamea,
Ndio.
we mwenyewe unaweza kuja nyumbani tuongee, lakini saa hizi siwezi kwa simu.
Baba nikikuja nyumbani unaweza nifunga. Najua mimi sitaki jela sana.
Haya, mmeamuaje? Kwa hivyo mzee umeamuaje sasa?
Bwana Gidi, unajua huyu mtoto, mimi naweza kuambia ukweli.
Nataka kumalizia, kwa hivyo sitaki story nyingine. We niambie umeamuaje tafadhali. Umeamuaje?
Kumsamea siwezi msamea saa hizi.
Okay, kwa hivyo huwezi msamehe. Hiyo ndio uamuzi ambao umefanya eh?
Ndio.
Okay, kwa hivyo aendelee kukaa mahali yuko.
Aendelee kukaa mahali yupo, lakini nilikuwa nishapeleka ripoti kwa askari juu alikuwa juu sasa kama mtu anatembea usiku, mchana haiwezi onekana, sio ni
Okay, kwa hivyo akae mahali yuko na asirudi nyumbani.
asirudi nyumbani.
Asirudi nyumbani.
Naam.
Okay, Douglas, unasikia vile mzee wako anasema?
Ndio nasikia.
Anasema ukae mahali uko na usirudi nyumbani na kesi iko na polisi.
Na Gidi ndio munganisaidia hapo lakini naomba tu mnisaidie tu kuonyesha baba yangu anikubali.
Kukusaidia ni kukupigia baba simu na kukuweka hewani ili mzungumze. Na tumewaweka hewani ili mzungumze na kila mmoja ameweza kuzungumza.
Ndio. Ndio.
Sio nimekusaidia?
Ndio umenisaidia.
Haya. Sasa mzee ameamua yeye hataki kukusamehe.
Ndio.
Kwa hivyo sasa ni nini tena ungependa niweze kufanya?
Yaani mimi nataka tu niombe msamaha kwake, unajua anaweza kusikiliza wewe juu mimi saa hizi nisikilize kwa makosa ambayo nilikuwa nimefanya.
Haya, wacha niulize mzee. Mzee Martin,
Naam.
kwa nini huwezi msamehe huyu kijana?
Kumsamea siwezi msamea saa hizi, juu yenye amenifanyia.
Okay, juu ya mambo ambayo amekufanyia. Kwa hivyo ni uamuzi ambao uliamua na ni mwisho, huwezi badilisha.
Siwezi.
Okay. Haya, kwa hivyo kwa mengi zaidi itabidi nipatiwe na jambo nafasi waweze kuwapatia ushauri. Ikiwa mzee umeshikilia kwamba uweze msamehe, itabidi nipatiwe na jambo waweze kutoa ushauri eh?
Naam.
Haya, asante sana na poleni sana. Kama mzee ameshikilia hawezi msamehe.
Gidi, wacha nikwambie kitu kimoja. Wajua Huyu mzee ako na wasiwasi mkubwa sana. Kwa sababu huyu kijana kwanza amemuumiza. Na vile anasema anataka kuja kuomba msamaha, mzee pia ana mawazo tofauti, anafikiria huyu anaweza kuwa anakuja kuomba msamaha, kumbe anakuja kunimaliza. Na hiyo ndio wasiwasi kubwa ya huyo mzee. Kwa sababu hata kama ni mimi si rahisi Gidi, kwa sababu kama mtu alikukata, unasikia mzee bado hajapona na amewasilisha kesi polisi. Kwa hivyo mimi namuelewa huyo mzee kwa sababu gani hata kumsamehe inakuwa ni vigumu, kwa sababu ile machungu ipo, bado ako na jeraha. Kwa hivyo unapata kwamba ni vigumu sana kuweza kusema ati huyu kijana nimemsamehe.
Kuna jambo fulani pia najaribu kuchambua hapa kuhusu hawa wawili. Hapa kwa SMS huyu kijana ameniandikia, huyu mzee ana miaka 45.
Yes.
Unajua nilipoanza kumhoji huyu
mzee
akaniambia yeye ana miaka 42.
42.
Na kijana ameandika hapa ana miaka 24.
Yes.
Kwa hivyo nilikuwa najaribu kupiga tu hesabu. Unapata kwamba huyu kijana huyu mzee alimpata huyu kijana akiwa na miaka, ikiwa tumetumia 42, akiwa na miaka 18.
Yes.
Kwa hivyo unapata tofauti ya umri ya huyu kijana na baba ni around 18 years, 18 years pale.
Baba na babake. 18 years. Yes.
Na mara nyingi, na si mara ya kwanza tukio kama hizi zinatokea, unapata kwamba ikiwa kijana wako kijana ako umri ambao inakaribia ya kwako, huwa kuna ushindani fulani ama madharau ambao huwa inatokea kwa uhusiano kama hizo.
Ya kwako, yes, ama madharau
Yani relationship yako na kijana wako ni kama mna compete, ni kama mnashindana, ni kama yani huyu kijana anaona ni kama ni rika yako.
Ni rika yangu, baba ni rika yangu.
Kwa sababu ulimpata ukiwa mdogo ile.
Yes.
Unaona, unasikia hata vile mzee anaongea ni kama naogopa sana huyu kijana. Na unajua vijana wako na nguvu kushinda mzee ambaye sasa hivi amefika, hata si mzee huyu bado ni kijana.
Huyu ni kijana 42.
42 bado ni kijana, si mzee vile.
Yes.
Na kijana ako na miaka 24. Kwa hivyo anaona babake ni kama sasa huyu ni kama rika yangu tu. Kwa sababu age difference ni only 18 years. Kwa hivyo huende ikawa labda hii pia inachangia, na labda ningependa kupatia mashabiki waweze kuchangia vile kama mambo kama hayo wameweza kutokea kati yao na vijana wao, ambapo unapata kijana anakuwa kwa haraka na wewe umri wako pia wewe bado ni mdogo mdogo pale, unapata kwamba kijana anajiona ni kama
Mko rika moja.
mko rika moja. Hilo ndio jambo ambalo nafikiri kwamba nimeangalia hapa, kwa sababu ukisikia hata vile kijana anaongea yuko hafifu hafifu, sidhani kama inatoka kwa roho yake yeye, bora anataka kurudi pale kwa ile boma.
Ana wasiwasi pia kwa sababu unajua alishtakiwa kwa polisi. Kwa hivyo ana wasiwasi mbili, kurudi kwa boma na pia kukamatwa na polisi.
Hebu nipate wazo lako msikilizaji. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na jambo. Namba ya WhatsApp ni ngapi?
Ni 0700 746 975.
Haya, kwa sasa tunaingia patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabiki ambaye anasema hai jambo patanisho, mimi ni Grace Gasheri ambaye anatoka Mwihoko Githurai 45. Naomba kupatanishwa na bwanangu anaitwa Kevin Chege ambaye ana miaka 26 na anasema tumekuwa kwa ndoa for 4 years na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bwanangu last year baada ya nyumba ilifungwa na landlord, kisha akarudi kwao. Nikimuuliza anarudi lini, anasema nimpe time atafute pesa. Uzuri yeye anasaidia mtoto, lakini shida yake ilikuwa ni pombe, na akanipatia namba ya mume wake pale. Uzuri jamaa anasaidia mtoto eh.
Yes.
Shida ilikuwa ni pombe na alitoka baada ya kuuliza mambo ya nyumba eh?
Yes, rent.
Kumuuliza kwamba rent imefungwa. Jamani kama alikwepa eh? Haya, kwa hivyo ningependa tumpigie Gasheri moja kwa moja sasa hivi ili tusikie story yake na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo Gasheri,
Please enter your password.
naomba ushike simu yetu
Thank you.
ili tuweze kusikia kesi yako na tuone vile tutakusaidia asubuhi ya leo katika kitengo cha patanisho.
Hello.
Gasheria, habari gani?
Nzuri.
Ni Gidi hapa. Unaweza ongea kwa sauti?
Eh.
Haya. Hebu tuambie nini ilitokea kati yako na mzee?
Tulikuwa tunakaa na Kevo nyumba moja.
Hebu Grace, hebu ongea kwa sauti. Unajua hatukusikii.
Tulikuwa tunakaa na yeye.
Ama uko mahali huwezi ongea kwa sauti?
Hapana, nakwambia.
Umeweka speaker tu.
Tulikuwa tunakaa na yeye.
Mlikuwa mnakaa pamoja, ehe.
Sasa venye nyumba ilifungwa.
Ati?
Venye nyumba ilifungwa, yeye alirudi nyumbani na mimi nikarudi kwetu.
Nyumba ilifungwa, kila mtu akaenda kwake.
Eh.
Kwao yani.
Eh. Sasa nashindanga nikimuuliza, yeye ananiambia nimpatie time. Lakini yeye anasaidianga tu mtoto.
Yeye husaidia mtoto.
Eh. Sasa zingine tunasikizana, saa zingine tunakorofishana. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua tu msimamo wake juu kutoka last year bado time inaendelea tu kusonga. Eh.
Kwani mlikosana lini?
Nyumba ilifungwa last year na vitu zikafungiwa na landlord.
Oh, nyumba ilifungwa si kwamba mlikosana, yani nyumba ndio ilifungwa.
Eh.
Last year.
Eh.
Sasa hivi yuko kwao.
Eh.
Anafanya kibarua huko kwao.
Yeye anafanyanga kazi tao. Eh.
Lakini anarudi kwao.
Eh.
Lakini akipata kidogo anakutumia ya mtoto.
Ndio.
Oh, lakini shida ni kwamba amuelewani ama nini? Shida iko wapi?
Saa zingine tuelewani Gidi, tunasikizana, tunakosana. Eh.
Sasa ulikuwa unatakaje?
Sasa yeye pesa mingi yake anatumianga kwa pombe. Eh.
Unajuaje anatumia kwa pombe na muishi pamoja?
Tunapatananga na yeye.
Oh, huwa mnakutana.
Eh.
Sasa ulikuwa unataka tukusaidie namna gani mwanadada?
Mimi nilikuwa nataka tu kujua msimamo yake. Juu yeye anashinda kusema anatafuta nyumba, anatafuta nyumba. Eh.
Ah, ungependa apate nyumba ili labda mrudiane muendelee kuishi kama bibi na bwana, eh?
Eh.
Lakini wakati nyumba ilikuwa nafungwa ilikuwa ni kwa sababu alishindwa kulipa rent ama kwa sababu alikuwa anatumia pesa yote kwa pombe?
Alikuwa anatumia pesa yake kwa pombe.
Si ati kwamba hakuwa na pesa.
Eh, alikuwa analipa. Eh.
Sasa akaanza kutumia pesa kwa pombe.
Eh, alafu tena unajua ni mama's boy.
Ni mama. Ukisema mama's boy unamaanisha nini? Eh?
Watu wanapenda kusikiza mama sana.
Oh, ni mwanamume ambaye anasikiza mama. Hata ndio maana amerudi kwa mama.
Ndio. Eh.
Hataki kutoka huko.
Eh.
We? Na ukimwongelesha anasema nini?
Ananiambia niongoje, niongoje.
Anakuambia tu ungojee.
Eh.
Okay, na wewe umechoka pia kuishi kwa mama, kwa wazazi.
Eh, mimi nimechoka, nataka kurudi kwangu.
Unataka urudi kwako.
Eh.
Okay. Haya, hebu shikilia kidogo basi tumtafute ili muweze kuongea na tuone kama mtaweza kurudiana, eh?
Sawa. Sawa.
Okay. Chege. Dada anasema amechoka kukaa nyumbani, angependa aweze kurudiana.
Thank you. I will pick your call shortly. Did you know? To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents.
Kevo.
Eh,
Habari gani?
poa.
Kuna kelele hapo, kuna mali unaweza songa kidogo tuongee?
Niambie.
Kuna kelele mali huko.
Eh.
Unaweza songa kidogo tuongee kidogo?
Eh.
Songa songa basi, songa songa basi mali hakuna kelele.
Sawa, niambie.
Sasa mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Yes. Yes.
Nimetumiwa SMS na demu wako.
Eh.
Anaitwa Grace.
Eh.
Amesema nikuambia nakupenda na angependa muweze kurudi kwa nyumba moja.
Eh. Nilimwambia kwanza wangoje kwa nipate pesa.
Oh, angoje upate pesa. Lakini sasa anasema unapatanga pesa lakini unakunywa tu.
Unajua sasa hata makosa ilikuwa tani yake, ndio alifanya vitu zikapotea.
Yeye ndiye alifanya vitu zikapotea. Kivipi?
Sasa kwa ile nyumba nilikuwa nakaa, sasa juu alikuwa nile akasema anataka kujikalisha, nikamwachia.
Alikuwa anataka nini?
Kujikalisha, nikamwachia nyumba na vitu zote.
Oh, alikuwa anajikalisha, unamaanisha nini?
Kukaa sasa kwa ile nyumba nilikuwa nakaa.
Lakini
Sasa nikamwachia vitu, alikuwa anasema anataka kukaa maisha yake, sasa nikamwachia vitu.
Oh, alisema anataka kukaa maisha yake. Lakini yeye anatuambia ni rent mlishindwa kulipa rent like ikabidi nyinyi wote muende kwenu.
Sasa yeye alishinda. Sasa juu alikuwa amesema anajiweza atalipa, nikamwambia ni sawa. Sasa tunaona sasa hii nilikuja sasa nimetulia tulia, ndio tulikuwa tunaongea tu pole pole. Sasa unaona uweze harakisha kitu yenye hakuna.
Kwa hivyo sasa hivi unajipanga panga uweze kutafuta nyumba nyingine. Yuko hapa kwa leo, angependa kuongea naye. Grace. Ongea na Kevo.
Hello.
Hello. Poa.
Mimi nimekuita patanisho ndio nijue sasa msimamo wako, kwa sababu mimi sasa siku tunaendelea tunasikizana naye tunakosana.
Nini?
Nasema
Grace, ongea kwa sauti Grace.
Nasema unajua bado masiku zinasonga.
Ati unasema aje? Najua sikusikii.
Nasema masiku zinasonga, nilikuwa nataka tu kujua msimamo wako. Jua tunakosana kila saa.
Wewe si unaelewa nini ilifanyika wewe. Si unajua kile ulifanya.
Sasa lakini hadi wewe unajua huku nyumbani napiga kelele.
Na kama yuko patient unataka nifanye aje?
Sasa unajua wewe shida yako unaongeanga rude, ndio maana nimekuuliza, sina ubaya.
Ni swali tu. Nimeuliza, mimi ndo nimekuuliza kama uko patient unataka nifanye aje?
Sasa nitakupea muda mpaka gani? Eh?
Sasa hapo sasa siwezi kuambia utanipatia muda gani.
Hello. Sawa basi, lakini mi nataka tu tuache mambo ya kushinda hapa tukipigana kelele juu ya huyu mtoto. Unaona tuko na mtoto mmoja na bado sisi ni wadogo, tunashindanga tukipigana kelele. Mimi sina ubaya yoyote, mimi bado nakupenda.
Na hii mambo yote hii ni yako, hii mambo yote ni yako. Si mambo yote ni yako.
Na ndio maana nilikwambia unisamehe kama nilikosea, juu ya huyu mtoto.
Na ni nini nilikusamehea?
Tunakosea mtoto na wewe unaona ni mtoto kijana.
Si nilikusamehea na kila saa nikurudi unarudia kenye unafanya tu.
Ni sawa basi.
Okay, Kevo.
Yes.
Inaonekana Grace anakupeleka mbio eh?
Ah.
Hataki kuvumilia.
Eh?
Hataki kutulia.
Sisikii.
Unajua uko mahali kuna kelele, sijui kama unaweza tembea tembea kidogo tu, tembea tu kidogo kando.
Najua ni venye niko kwa soko sasa ndo niko kazi.
Oh, uko kazi hapo kwa soko eh?
Ah.
Kwa hivyo msimamo wako wa mwisho ni gani? Utaweza kurudiana na Grace?
Sasa unajua sasa siwezi rudi hivyo na sina kitu nini vitu najaribu kununua nunua zingine.
Oh, kwa hivyo angoje atulie mpaka ununue vitu zingine eh?
Nipatie muda.
Ah, kupatie muda eh?
Eh.
Haya Grace, umesikia vile amesema?
Eh? Hello.
Umesikia vile amesema?
Hello.
Eh, nimesikia.
Kwa hivyo umeridhika?
Eh.
Umeridhika eh?
Eh.
Okay, hebu nani Kevo?
Eh.
Hebu kata simu yako. Grace usikate simu yako. Kevo kata simu yako.
Sawa.
Haya kata. Kwa sababu mahali Kevo yuko kuna kelele sana.
Yuko sokoni.
Yuko sokoni. Na nataka kuongea na Grace. Grace eh?
Eh.
Unajua wewe umetuambia eti mlishindwa kulipa rent na kila mtu akaamua aende zake, si ndio?
Eh. Eh, inajua ilifika mahali.
Ngoja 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 kidogo. Kevo naye anasema, Chege anasema wewe ndio ulileta kichwa ukasema unaweza ishi hata peke yako, unaweza jisimamia, akakuachia nyumba yeye akaenda zake.
Sasa najua Gidi ilifika mahali. Yeye alikuwa anakuja na marafiki zake kani walevi, anaanza vituko.
Sasa mimi ikafika mahali nikaona huyu mtu tutachapana naye bure, alikuwa hadi ananichapa. Sasa mimi nikafika mahali nikamwonyesha kichwa, nikamwambia nitalipa nyumba.
Wewe ndio ukamwambia utalipa nyumba.
Eh, ndo anipee time. Juu alikuwa anakuja na hasira zake kila saa kila saa, mpaka ikafika mahali mpaka landlord akakuja akatuongelesha, yeye akachoka. Eh.
Sasa unaona unaniambia habari tofauti. Wewe uliniambia mlishindwa kulipa rent, kila mtu akaamua kwenda zake. Kumbe wewe ndio ulileta kichwa ukasema unaweza jilipia rent, unaweza ishi. Jamaa akahama akakuachia nyumba. Eh? Na kile ambacho inaonekana hapa, inaonekana huyu Kevo ni mtu wa bidii. Mimi nafikiri huyu Kevo ni mtu wa bidii. Ni vile tu labda unampeleka mbio. Eh? Kama nimesikia bado anashughulikia mtoto na alikuacha akaenda zake. Huyo inaonekana ni jamaa ambaye anakea, lakini inaonekana wewe Grace unapeleka Kevo mbio. True or false? Niambie tu kweli Grace. Eh?
Eh?
Unampeleka mbio.
Si najua itabidi kwa sababu
Grace, ati kwa sababu gani? Hebu niambie ati sababu gani?
sasa bidi na siku ubaya. Mimi nataka kurudi nyumbani ndo hata mimi niendelee na kazi zangu. Unajua ukiwa hapa nyumbani tena utaacha wazazi mzigo na wao kwa shughuli zao utaanza kukorofishana na wazazi.
Kama unataka kurudi kwa ndoa Grace, lazima uwe mnyenyekevu.
Eh.
Unanielewa?
Eh.
Ndiyo, kuna tabia zingine ambazo zinaweza kukera. Wanaume ukera, wanaume uchokesha. Lakini kama ni mwanamume ambaye anafanya hayo mambo lakini anakushughulikia na anashughulikia familia, kuna mambo mengine unavumilia kidogo. Hata kama ameleta marafiki wanapiga kelele kwa nyumba, unamwambia babe ama baba nani, jana ulifanya vibaya, leta hao marafiki maybe Jumapili kidogo tu, lakini waondoke mapema, lakini isikuwe ni tabia. Unaelewa?
Eh.
Lakini isikuwe kwamba akileta tu wageni kelele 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 kelele, ati unaweza enda hata kwenyu, mimi naweza jilipia rent. Si alikuachia ukashindwa? So ulishindwa?
Eh.
Alikuachia akaenda zake ukashindwa. Kwa hivyo Grace, ndoa ni kuvumilia. Unanielewa?
Eh.
Na ni kupeleka mzee pole pole. Bado nyinyi ni wadogo sana. Wewe una miaka 23. Huyu Chege ako na miaka 26. Na ni mtu wa bidii, hata sasa tumempata yuko kwa soko. I can tell you ni mtu wa bidii. Ako sokoni. Anauzauza vitu. Eh? Kwa hivyo Grace, mimi naomba tafadhali pigia Chege umuombe msamaha, umwambie uko tayari kutulia, uko hautamletea mambo mengi, ili mrudiane, mpange vile mnarudi pamoja kwa boma yenu.
Eh.
Itakuwa sawa hiyo?
Eh.
Okay. Haya, maneno ya mwisho, hebu mwambie maneno ya mwisho, hata ingawa hayuko kwa simu lakini labda ana tune in amesikiza. Mwambie maneno ya mwisho tafadhali.
Mimi sina ubaya na yeye.
Mwambie baba nani ama Chege ni hivi na hivi na hivi.
Na Baba Travis, mimi sina ubaya na wewe, na tukirudi tutaishi vizuri. Nakupenda kama baba ya mtoto wangu na kama bwana yangu.
Amen. Kwa hivyo tafadhali mpigie simu, nyenyekea, usimpeleke mbio, mrudiane na mtengeneze ndoa yenu, sawa?
Ni sawa.
Asante sana Grace, na kutakia kila laheri, na tunakuombea mambo yako itakuwa shwari, eh?
Sawa.
Haya basi, asante sana.
Salimia Ghost sana.
Amesalimika, yuko hapa amesalimika.
Niko hapa. Grace, tulia.
Sawa.
Na mimi huwa naambia vijana, wachana na 22 23.
Eh?
Eh? Hawa 22 23 hawa 21 22 23.
Lakini Gidi, unataka uolewe na nani bana?
Watulie kidogo waolewe at 25 hapo.
Eh? No, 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 Gidi.
Hii ni sumbua tu.
No, si wote, not all of them, Gidi.
Sumbua. Not all of them.
Lakini unajua ni age moja ambayo ni very tricky. Kwa sababu mwanadada anataka kuolewa, hajui kama yuko ready for marriage. Yaani unakuwa ni kama age moja ambapo mwanadada huwa ni kama anachanganyikiwa.
Basi watulie, wangoje waolewe kama washatulia, washakomaa.
Sasa huyu ni kusumbua tu kijana, kijana mdogo, mtu wa bidii. Chege yuko sokoni saa anauza vitu. Eh? Kuja nyumbani na marafiki wanajiburudika pale. Anasema hata naweza jilipia hii rent. Si alishindwa. Sasa amerudi.
Umemwambia vibaya bwana, ati alishindwa.
Si alishindwa? Kwani hakushindwa? Si alisema anaweza jilipia rent.
Wakamwambia bwana alishindwa.
Radio Jambo patanisho. Umesikia hii?
Nilikuwa nataka kumtobolea siri ni.